Wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma inalilia haki baada ya ndugu wao kufa kwa njia tatanishi. Familia hiyo inadai kuwa hatua za kumtafutia haki mwenda zake zimekumbwa na changamoto huku polisi wakidinda kuwashughulikia. Brian Amwai na utathmini wa taarifa hii.
Kaunti ya Turkana katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, familia moja inalilia haki kwa ndugu yao ambaye anadaiwa kupoteza maisha yake kwa njia tatanishi. Mwenda zake anadaiwa kuzama kwenye kidimbwi hiki cha kuogelea kwa njia tatanishi.
Nikasikia kitu kinanigonga kwa chini kwa mguu hivi. Nikafikiria labda ni mtu anapiga mbizi tu. Lakini kutaka kusogea tena nikasikia ni ya pili, ikabidi nishuke kwa maji kwenda kuangalia ni nini iko kwa maji. Na vile nilishuka chini kwa maji nikaona mwili. Kwa ndani sikujua ni nani, lakini kwa kuinua juu hivi nikaona ni Derrick.
Alikuwa anacheza boli ya kupeana peana boli. Baadaye ndio nikaambia ati amekufa, na mwenye ameleta nguo zake na simu yake na viatu ameniambia kama alikuwa anacheza boli kweli. Mimi ningeomba serikali.
Mwenda zake anadaiwa kuwa alikuwa akiogelea pamoja na marafiki zake kwenye eneo la mapumziko kabla ya familia yake kupotea taarifa kuwa ndugu yao amezama kwenye kidimbwi cha kuogelea na amekimbizwa katika hospitali moja ya Kakuma ambako alipatikana amefariki. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana Magharibi Timothy Maina, mwili wa marehemu ulipelekwa makafani ya hospitali ya rufaa ya Lodwar ili kupisha kundi la DCI kwa uchunguzi zaidi na kubaini chanzo cha kifo hicho.
Where the postmortem will be conducted to determine the cause of death, and also as we continue with the investigations so that we can be able to determine how to ascertain the cause of death.
Brian Amwai, Look Up TV.
Tuangazie kilio.